Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tupo na mwanadada Zuchu, Zuchula ko eti Zuchu Zuchula. Wanamuitaga Zuchu chu. Haya bwana, Zuchu hapa ameweza kuposti hii ni video ambapo walikuwa wakishuti ngoma ya Nani ambayo Jux kashirikishwa na D-Voice. So hapa bwana, baada ya kuwa ameposti ngoma hii video, maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba wanaomkubali Zuchu tujuane hapa. Akasema kwamba huu wimbo mzuri kwa sababu ya Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu chu chu hii nyimbo bibi yangu kashika hapo tu. Anasema huyu binti anajua sana kuimba. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ndo bora kwa Tanzania female artist, kwa sababu kwamba unajua kuimba na kucheza pia. Huyu akasema kwamba this is what they call a hot dress code. Anasema kwamba the only artist who wears different. Huyu akaja akasema Queen of Bongo Flava, Team Zuchu tujuane hapa, chombo ya bosi, dope one. Huyu akasema kwamba you know it Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu naliomba hilo shati ukimaliza kushuti mama. Huyu akaja akasema pia kwamba mashabiki wa Zuchu tujuane hapa, kwa sababu kwamba hata waseme nini mimi nakupenda Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu nowadays una glow. Anasema vile usikilize maneno ya watu. Huyu akasema kwamba nampenda sana huyu dada, kwa sababu kwamba tafuta mpenzi Zuchu uolewe, Nandy alishaolewa. So manake huyu hapa anaona kama Zuchu kuwa na Diamond Platnumz ni anapoteza tu muda wake. Kwa hivyo ni heri, ni bora tafute mtu wa kumuoa. Huyu akaja akasema mrembo wangu nakupenda sana, kwa sababu kwamba leo umependeza Zura, kwa sababu kwamba hatimaye wenye nyimbo yetu tumetolewa. My favorite song, ukinipasua moyo wangu nakuta nani. Sasa kwamba umependeza sana Zuchu. Huyu akasema pia kwamba you are so beautiful, umependeza sana. Kwa sababu kwamba mimi kwa kweli I just love your style. I love your swag. Kila kitu kinakupendeza. Usisikilize kelele za watu bwana. Hawaelewi unyamwezi. Wataingia kwenye mfumo tu, maana when she wants to be a body, she can. When she wants to be cutie, sexy, she can too. Uyasa kwamba uya hapa akasema kwamba they watch, they hate, then they copy, period. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na wewe utaandamana tarehe 23 Zuchu. Huyu akasema kwamba looking cute Zuchu, lakini stop wearing those country shirts. Anasema kwamba baby girl. Anasema zinaonekana kama cheap sana kwako. Unaonekana good kwenye ulionekana good kwenye zile nguo za Brazil, now America. Anasema so stop. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ni shabiki yako kutoka Europe, nafuatilia sana muziki wako Zuchu na style yako. Huyu akaja akasema mwingine pia kwamba very beautiful Zuchu, true definition of black beautiful woman. Sasa kwamba wewe umependeza sana Zuchu, Zuchu mtoto wa mama Khadija Kopa, kwa sababu kwamba huyu kila nguo inampendeza, alafu mdomo wake wanaomkubali Zuchu tujuane. Sasa kwamba jamani, dada Zuchu hatuvai nini unapendeza, kwa sababu kwamba forever in our heart. Sasa kwamba Zuchu sasa tunataka mjukuu kwa Platnumz, kwa sababu kwamba looking like a snack. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuhura, baby wangu nakupenda, you are so beautiful. Kwa sababu kwamba beautiful outfit, role model wangu, Simba jike. Na kama si wewe ni nani wa kuniliwaza wa kunibembeleza? Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu chu chu, kwa sababu kwamba Zuchu anasemaje huyo? Anasema wow nice, love you Mrs. Nasibu. Kwa sababu kwamba the clothes and the air are giving. Okay. Huyu akasema kwamba nakupenda sana Zuchu mdada, kwamba nakupenda sana Zuchu we mdada. Sasa kwamba yes mama, so beautiful. Anasema kwamba Anasema tiles bora zipo dukani kwetu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba fashion killer. Zuchu mtu wa fashion. Zuchu mtu wa fashion. Hatari kweli kweli. Ni of course Zuchu ni mmoja kati ya wanawake ambao kila wakivaa nguo yoyote ile basi wanawaka, wanapendeza. Unaona bwana. Zuchu pia ni miongoni mwao. Akivaa kichochote kile basi analipuka kwa safi, anapendeza. Au akaja akasema kwamba zilipendwa ndio nyimbo siku hizi. Huyu akasema kwamba Zuchu chuku. Kwa sababu kwamba anayeuza t-shirt kama hiyo basi ani DM, nazipendaga sana. So huyu hapa anaomba t-shirt kama ambayo kaivaa Zuchu. Anasema mtu anayeuza hizo t-shirt basi am DM kwa sababu ni anazielewa alafu anazipendaga kinyama. Haya bwana, huyu hapa akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema Zuchu chu, akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba great job. Huyu akasema kwamba safi sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba haya ndio mavazi ya Zuhura sasa nyie. Huyu akaja akasema nguo nzuri sana, so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba Zuhura naomba nisaidie, umependeza sana mama. Kwa sababu kwamba je, umefanya sexy sio salama? Lipo solution la kujikinga na VVU UTI ndani ya masaa 72 tu, karibu upate elimu ya afya. Okay. Kwa sababu kwamba alikuwa amevaa vizuri. Sema kaweka kiatu ambacho sio kabisa. So huyu hapa yeye amekosoa kiatu. Sema kwamba alikuwa amevaa vizuri, sema kiatu chake hicho mchuchumio. Huyu hapa anasema kama hakijafaa, kijafiti kwenye hiyo style. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi tupita nalo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.